Mtu mmoja ameaga dunia Jumatatu hii adhuhuri huku wengine watatu wakisazwa na majeraha mabaya kufuatia ajali iliyohusisha gari dogo la kibinafsi na trela katika eneo la Mlimani Moi's Bridge kwenye barabara ya kutoka Kitale kuelekea Eldoret, kaunti ndogo ya Likuyani. Amunya Otieno na maelezo kamili.
Kulingana na walioshuhudia akiwemo mzee wa mtaa wa eneo hilo Justimo Wafula Muyundo na Nanzi Nasimiu, ajali hiyo ilitokea baada ya dereva gari hilo dogo aliyekuwa akisafiri kutoka upande wa Kitale kujaribu kulipita gari lilokuwa mbele mahala hapo penye upinde wa barabara kabla ya kugongana ana kwa ana na trela lilokuwa limetokea upande wa pili.
Gari vile imekongwa gari ndogo na tumepambana, tumetoa ndani watu ndani, mzee amefunjika mguu, dereva mwenyewe amefunjika miguu, mtoto mmoja amekufa na mtoto mmoja ameenda kama hako maututi kidogo. Mtu mmoja mtoto amekufa, alafu watatu wameenda hospitali na hatujui kama watakufia, lakini mzee ndiye amefunjika miguu. Gari ndogo ilikuwa inatoka Moi's Bridge upande wa Trans Nzoia Kitale, alafu ingine trailer ilikuwa inatoka Eldoret na mafuta.
Lakini chenye ndasi madereva wawe waangalifu, mambo ya overtaking ndio inaleta hii shida yote. Watoto wameaga pale, hivyo ni huzuni sana, lakini chenye ndaomba tu niwe utaratibu, hata kama unaharakisha jaribu kwenda polepole ili uokoe maisha ya wengine.
Wakazi wa eneo hilo akiwemo Joseph Masinde na Granton Bakaya wamelalamikia wembamba wa barabara hiyo kwa kuchangia ongezeko la visa vya ajali, wakitaka barabara hiyo kupanuliwa na matuta kuwekwa eneo hilo ili kusaidia kudhibiti visa vya ajali.
Na mimi kama mkazi wa Mlimani ningeomba tu kwamba hii barabara imekuwa imeleta ajali na tunaomba hii ajali ipunguke. Namba 2, tunaomba kwamba hii barabara waiangalie, iko ndogo sana. Njia ya Mlimani hii barabara sio mzuri, na ninaomba tu serikali yetu itusaidie.
Tumeshtuka sana kwa hii accident imetokea tarehe 16 mwezi wa 12. Ombi langu ni kwamba hii barabara yetu ingepanuliwa, serikali ingepanua hii barabara yetu kwa sababu ni main na iko ndoko sana, na hii kona hii hata afadhali wangetuwekea pumps mbili hivi, kwa sababu magari zinakuja tukiolela olela. Ni masikitiko makubwa sana.
Aidha, wamewataka madereva kuwa waangalifu hasa msimu huu wa sherehe za Krismasi ili kuzuia ajali za kiholela.
Nilikuwa natokea upande wa Moi's Bridge kufikia hapa Mlimani, nikapata gari zimegongana na gari ya mafuta kwa hii barabara ya Matunda kuelekea Moi's Bridge katikati hapa. Sasa himizo langu ni kuwa madriver pia wao waangalifu haswa msimu huu wa Krismasi.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Sasa.